Swala badili mama liko pale pale, wenzako watoto lazima tuwakomeshe. Swala badili liko pale.
Pale
Unimalizi swala badili liko pale.
pale pale.
Eh. Haya, mimi ngoja nikapige zangu swala ya jioni.
Sawa. Sasa uje si tukuwekee na pilipili kidogo.
Ah, mama naye kila siku niwezi kuzungumza swala moja. Nimesema pilipili mimi situmii mama. Hapo kwenye ubavu hapa pembeni hapo kuna kama vidonda. Ni kile pilipili vinaenda vinichoma pale katikati. Eh.
Ah, nimekuelewa. Si unajua umri nao.
Haya mama.
Ah, masjidi mema huko.
Haya.
Albadili, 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 Albadili.
Kwanza nashukuru. Unaitwa nani vile?
Naitwa Zabibu.
Jina zuri. Sasa Zabibu, wewe ni mgeni kwenye game. Mimi naitwa Kudabashi, ni editor. Na kwa kuongea hivyo ni kwamba najua ni mwanamke mzuri, unahitaji matunzo, unahitaji upate mtu ambaye anaweza akapokea vizuri, ukapata utulivu mzuri kwenye gang na pia akasapoti kipaji chako. Mimi na wewe wewe ni editor hapo, ukinikubalia, manake ni swala la promo, mimi nitalisimamia kila siku, na kwenye shoti zako nitajaza slow motion, sound track nzuri, nitakuwa nakuwekea kama tutakubali.
Sasa kakaangu, nimefika leo leo na unanitongoza.
Hizo ni mada za zamani. Sasa ukaenda dukani ukalikuta shati leo na ukalipenda na ukanunua ikawa fresh, yaani nilivyokuona tu nikasema huyu ndo wife material. Kwa hiyo mimi sihitaji nikuchezee. Wasichana wenzio wanatafuta hii nafasi, na kama utanikubalia, ukicheza sini na msichana yoyote, nitamfanya yule msichana awe chini, wewe juu. Kwenye vipande vyake naweka sauti tu, picha naweka yako, au naweka shoti za miguu tu, yaani wewe utakuwa ndo unaonekana.
Nikwambia kitu.
Na
Sasa hivi sitakuwa na jibu la moja kwa moja, ila nipe muda.
wiki, siku mbili au mwezi,
Hapana, nipe muda nitakujibu.
jibu lako liwe ndio, sio hapana.
Nini Kola?
Sikia. Hayo ndio makubaliano yetu mimi na wewe. Unajua sikuelewi. Wewe nimekuunganisha kwenye hii gang na tulikubaliana kabisa kwamba ukija tukishafika hapa unanipa. Haya, kiko wapi sasa hivi? Nakuona sio kama sikuoni, nakuona mara upo na editor, mara upo na nani mnatoana chemba. Naona sio kama sioni. Alafu nilikwambia kabisa wanaume hapa ni viwavi. Wakishaona tu mwanamke katoa kwenye gang wanaye.
Ushaanza kuleta na au Kola.
Sasa ukitaka tuishi kwa amani, tulimalize hii tuliyoanza.
Sasa Kola, kwa nini tusifanye nyumbani? Yaani tumalize kwanza hiki kilichotuleta tunaenda tunafanya nyumbani.
Wewe mimi nyumbani sikukuona. Si nilikuona nyumbani? Hapa hapa, uona pia hapa sasa mimi naishiji? Wewe uko hapo umesikia Kola na mpenzi, hana mpenzi. Usiwe kama mtoto unajua. Mimi kuchoma juu huko sioni kazi na kuchomea.
Sawa.
Pia sasa usiku wa leo na kwenda kulala mimi naona utakuja kulala hapo hapo. Nikilala hapa unalala hapa. Na usimwogope mama yule. Sasa umenielewa?
Ndio.
Akaendelea na shughuli zako.
Lau.
Abe mama.
Mwenzio kanilalamikia hapa akasema umempa zamu apike wakati sio zamu yake leo. Imekuwaje?
Yaani mama, ipo hivi. Hapa kambini mimi nafunga. Na hapa kambini tupo wasichana wengi sana mama yangu. Haiwezekani mimi mtu nilofunga niende tena nikahangaika jikoni niwapikie watu, tena watu wazima wale mchana. Kweli mama?
Lau mwanangu. Au ukijua hapa tupo kambini. Na kama tupo kambini kuna kitu tunakitafuta. Tunatafuta pesa kwa ajili ya maisha yetu. Si kwamba pesa unayoitafuta wewe nitakula mimi, hapana. Na si kwamba pesa unayoitafuta mimi utakula wewe, hapana. Kila mtu anatafuta pesa ale yeye kama yeye. Haiwezekani kufunga kwako wewe uharibu ratiba ya zamu ya mapishi. Na sisi Waislamu tunapofunga Hatumaanishi tusiwapikie wenzetu ambao hawajafunga, hapana. Kufunga mwanangu ni imani. Imani yako wewe ndio inakwambia ufunge. Kwa hiyo mimi kama mzazi, sawa, ratiba ya zamu iko pale pale, haina nimefunga, haina sijafunga. Pikia wenzako wale, na ndio maana niliwaambia zamu ya wewe ni hakikisha unapika mpaka futari. Kwa nini namwambia wewe apike futari? Kwani kafunga wewe?
Mama, mimi nimekuelewa na nitafanya kama unavyotaka kwa sababu wewe ni mama hapa kambini na ninakuheshimu kama mamangu mzazi. Lakini hiyo tahafifu unayozungumzia kwamba watu hata ukifunga uwapikie, funga ni imani. Sio kwa watu wazima kama hawa, mtu ameshafikia bale hasumbuliwi na chochote, uende ukamkalie jikoni umpikie. Kweli mamangu? Na kingine, hapo unavyosema zamu watu wanapika kuanzia asubuhi, mchana mpaka futari. Futari muda wa kufuturu ni saa 12:30 mpaka saa 12:45. Mtu anaweza kupika futari saa 12:15. Mamangu kweli, sisi tunafuturu saa 1. Ndio maana nikaambia wapike vya kwao na sisi tupike vya kwetu. Ila kwa sababu mama umesema, mimi nitaenda kupika, hamna shida.
Ndugu yangu, kumbuka maneno ya mama aliyoongea mwanzo. Alisema hapa sio nyumbani, hapa ni kambini. Kwa hiyo hizo habari za kusema sijui mtoto, sijui mtu mzima, sijui mgonjwa, ni nyumbani, hapa ni kambini mpenzi. Alafu tunaenda kwa zamu. Kwa hiyo pika tu leo.
Wewe nenda kapike, na kila mtu mwenye zamu yake apike. Nimesha maliza.
Mimi nimekuelewa, naenda kupika. Ila kwenye iko kipengele cha futari mamangu, naomba ukizingatie.
Niambie.
Mwenzako mimi hela leo sina, hela ya sabuni nataka nifue, hakuna shida pia, kuna hela na shida nayo ya matumizi yangu binafsi, pesa sina, naomba pesa.
Unataka shilingi?
Sijui mfuko wako, lakini sikupangie yoyote uliokuwa nayo yenye kunitosheleza mimi mwenyewe. Na wewe kabisa hii nikimpa kisamvu inamtosheleza.
Mbona nimepumua? Kwa kweli kwa sasa hivi nipo ovyo. Niko ovyo kweli kweli hapa mazingira hata hapo sawa. Sio kama nakudanganya. Wewe mwenyewe unaelewa tupo kambini hapa. Shilingi 100.
Na sasa kuharibu mada na wewe. Hivyo nitongoza kuwategea mimi nitafanyaje hapa kambi? Au nataka mimi pesa najua napata wapi? Humu ndani sina kazi. Tuko wote humu ndani. Wewe mpaka mpata uwezo wa kunitongoza mimi, unajua sasa unaweza kunihudumia. Na kabla sijakukubalia nilikwambia unaweza kunihudumia, ukaniambia ndio. Leo unaniambia pesa huna. Nategemea nipate wapi hela? Au nikajiuze nipate hela?
Ah ah. Sijasema ufanye hivyo. Sawa. Basi sawa. Anyway, tusifike mbali. Nilikuwa na kibubu changu nimekificha ficha. Ngoja tuangalie tunafanyaje hapa. Fika hii basi. Afu mimi nyingine najua naishi vipi.
Hii hela ni sabuni, ni chai. Hii hela nifanye matumizi yangu wala initoshe.
He. Wewe mama.
Nipe tena hiyo basi.
Basi sawa, sasa nitafanyaje kwa sababu nakupenda mwenyewe. Ah, hamna shida, mimi nitajua nipambane vipi.
Ah, nenda kununua sabuni.
Ila sikia. Rudi kwanza. Hicho kufanya jana utoke nje ya neti nini?
Sasa pale kambini naona tuko wengi. Mimi nataka niseme kwa wala sioni. Watu mmejazana hapa, nategemea ningelala wapi? Ndio maana nikatoka zangu.
Utazunguka nyuma hapa leo jioni sawa. Hawa wengine wakiingia tu kulala lala ile nini, tutakutana nyuma hapo kwenye kichochoro cha hapa na ukijui. Ah, sasa hivyo. Fanya hivyo.
Hiyo ni kama
Cheki upala. Cheki upala huo. Unadadeki.
Yaani shoga yangu sawa, habari jana maisha kuliko kambi inayotuhangaisha. Leo na mpya nikupe nisikupe.
Nipe tu, maana tangu asubuhi sijapokea mpya yoyote mpaka mdomo unawasha.
Hasa mwenzio wakati natoka nje nimeona kisamvu mpira. Kumbe kisamvu mpira anakachwa na mahusiano.
Eh?
Alafu kitu kingine usichokijua, Kacha kumbe ana hela. Nimemwona pale, nimemshuhudia kwa macho yangu haya mawili. Amefungua hela kampa kisamvu mpira.
Kacha ana hela? Kacha hela kazitoa wapi? Na yupo kambini hapa hana kazi yoyote, hizo hela kazitoa wapi?
Ndio swala la kujiuliza. Au hela atakuwa ameiba Kacha mwenzangu. Maana kuna wengine yani mwema huwezi kumgundua usoni hivi mpaka uone matukio yake.
Wema hawana vibandiko siku hizi. Mimi nako utakupokacha.
Hapo sio pa kuuliza jibu. Hizo hela atakuwa amezibeba yeye. Hakuna mtu yote wa kubeba zaidi ya yeye. Maana hela kazitoa wapi? Sasa hili swali inabidi tumfikishie kapteni ili ajue tuwanyooshe.
Hilo nalo wazi. Sasa hivi kabla haijapoa.
Shoga yangu samahani, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Hapa kambini gang ni hiyo moja, lakini tupo kimatabaka matabaka. Wengine wako upande huu, wengine wako upande huu, wengine wako upande huu. Mfano mimi na kundi langu binafsi. Alafu kuna yule mdada mwenye bleach yule mweupe na yule mwingine bonge, wale nao wana kundi lao. Lakini tatizo la wale wambea sana, yaani humu ndani ni wambea, wagomvi wao wanapenda ni yaani mambo ya chini chini kufunyuku kufunyuku.
Jamani, nyie si mpo gang moja, kwa nini muwe na makundi makundi? Haina maana.
Hilo swali zuri, naomba nikujibu. Yaani wale kama nilivyokuambia, mambo yao ni ufukunyuku fukunyuku, sawa? Yaani ni wakorofi vibaya, ndio maana wamejitenga wao kama wao wako watatu tu, yaani kambi nzima wao wako watatu tu kwa tabia yao. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uingie kwenye kundi langu, kwa kweli ni ujema.
Usijali, nitalifanyia kazi.
Karibu sana.
Asante.
Basi turudi kambini, maana director akirudi ni mkali.
Twende.
Kwa mwanangu Kizibo, sikiliza. Leo kuna mchongo na nikupange mwanangu. Hapa kiongozi kajichenga. Sasa siku kaa kambini muda wote kama wachumba madharau. Mimi nakwambia tuingie juu huko.
Familia ya mwanangu mwenyewe jambo nimeliwaza sana hivi. Yaani wewe yani kama Mungu kakushusha hivi yani leo ni mshushie mavitu kichwani maana kuna mambo yameganda yani unyama mwanangu, tupande mwanangu.
Twende pale kwa wale washikaji pale juu pale.
Sehemu gani hapo?
Pale kuna mablaza wanauza mazingira ya kushi pale.
Ah, pale napapata mwanangu si kwenye mjengo ule ambao hujaisha ule.
Pale tukienda pale tunavuta tugudugu, hata kiongozi akisema. Yaani inapita huku inatokea huku.
Tena unajua nini? Au ndani mimi sielewi mwanangu, twende tukapata vitoto kule vya 2000. Unajua familia?
Au vipi?
Ah, utawala.
Umuda lenyewe la demo la basha yake mwanangu.
Unajua nini familia? Ndani na kidusuku changu kibaki kaa 2000 hivi na nenda tukakata tasmati.
Baridi mwanangu, kachukua kidusko, mimi nakusubiri hapa hapa na kweli.
Dakika 2.
Nikao au vipi?
Ni kila siku, kila nikiweka maji yangu watu wanakuja wanachukua. Leo nasimama hapa hapa, atakayetoka ndo aliyochukua maji yangu. Ngoja.
Wewe nini mdogo wangu wewe eh? Yeye unapiga hoja mwanangu kama mtu mdogo. Gong, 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 gong. Shida nini? Babu hichi choo hichi. Au hujui shughuli zinazofanyika huko?
Mimi nipo uani huku mwanangu, nipo na steam zangu, wewe tena unapiga piga miodi miodi ya nini sasa?
Usiniambie miodi ya nini? Wewe umechukua maji yangu, nimedunda nimeweka pale. Na unajua hivyo hivyo, saa hizi hapa ni muda wa kwenda wapi location. Wewe unachukua maji yangu, nimetenga pale, wewe unaingia naye chooni. Hii ni ustaarabu.
Kwa hiyo ni makelele yote haya. Kisa maji, si ndio? Sisi na rafiki yangu wewe. Kwa maji ndio afanya kumbe uongee maneno yote hayo ndugu yangu. Mimi mwanadamu mwenzako nimetumia maji, nilibano. Nifanyaje sasa?
Unajua kabisa maji yamekatika. Mimi nimedunda maji pale, wewe na kihelehele chako ukachukua ukaingia naye chooni. Hayo maji yako. Kwa hiyo maji yangu unanipanikia. Kwani hapo kuna mke wako hapa kambini? Labda useme kuchotea maji.
Unapokwenda huko ni mbali. Unapokwenda huko ni mbali sina. Nitakuzingua. Ushanielewa? Yaani maji sikufanya kwamba tukaongea maneno mengi sana ukajisahau. Mshanielewa mdogo wangu? Mimi nimetumia maji haya ndio. Sasa maneno yote ya kutoka nini haya?
Nimetumia kidogo tu. Wewe mko basi na ustaarabu basi mwanangu. Kuwa tena binadamu hata kidogo.
Sio binadamu, vitu vingine vinakera. Wewe unaamua nini sasa kwa mfano? Wewe unataka ije?
Wewe unasemaje?
Kwa sababu nakuelekeza kitu utake kusikia, nakuelekeza kitu utake kusikia, alafu unanipanikia. Wewe unataka nini?
Kisi. Kisi. Nisikize ndugu yangu. Hoja kosa sio kosa. Kosa kuleta kosa kwenye kosa, hiyo ndio kosa. Ah, ni maji ndiyo, sawa, sikatai nitumie maji yako. Lakini unapoongea ndugu yangu unanikosea heshima. Sio, umeelewa? Maji haya yani hayana thamani zaidi ya utu. Sasa mimi nimebanwa, nifanyeje? Eh?
Kwa hiyo Nisikilize kwanza rafiki yangu. Mimi nilikuwa nakutania tu. Sasa yani jamani binadamu.
Wewe unazingua bwana.
Sio kuzingua mwanangu, muda mwingine jishikilie.
Sasa kisa maji ndio wangu naongea mtu wa kiume. Ah, mimi nakuchotea sasa hapa. Nakuchotea umesikia? Eh.
Yaani maji yangu kupigwa unapigwa, maji yangu na kabwa roba, maji yangu kweli.
Vipi shikaji?
Ah, salama bro.
Kama wanangu. Ah, wanangu wenyewe unyama sana nakubali sana. Sasa wewe mwanangu wewe. Nakubariki sana kuna saa kwenye TV askari wangu.
Niambie mwanangu.
Da, una mwanangu mzee ile. Eh, kumia sasa jua zile nakubariki sana washikaji zangu. Sema naona geni tu da, natamani sana ile ni kusimamisheni sante moja nini hivi. Sema nakosa tu muda na kwa nini mpo kwenye harakati zenu nini. Sema nangu mimi nataka kujiunga kwenu, vipi harakati za pale.
Sema nini blaza? Nimekusikia sana bro. Sema nini?
Yeah.
Ongea na meneja hapa mwanangu.
Ah, ndio meneja au vipi?
Meneja huyu ndio kila kitu hapa.
Da kweli. Ah, meneja vipi sasa? Eh, au vipi? Vipi sasa nafanyaje ndugu yangu mimi leo kwa sababu ya harakati mimi nishapiga pigaga sana ile kitambo kipindi kuna chali chali hivi.
Sisi tuna utaratibu mmoja kwa sababu pale kuna fomu.
Yeah.
Na kama kuna fomu 50,000.
Ndio.
Ila kujiunga kabisa uwe mwana gang la Nyau gang pale shilingi 100,000.
Yeah.
Kwa hiyo wewe fanya mazingira yako hata leo, fanya hata mazingira ya nusu ya fomu 50,000. Kule sisi tunaenda kumalizia vipi au vipi?
Sasa wanangu, muona hapa nilipo hapa. Hapa juu nitoka hapo kati hapo kuna manzari yangu nilipeleka ya issue fulani ya hela hadi saa 1 kuna moja hivi ndio mchango wa hela itakuwa fresh. Sasa tunafanyaje washikaji zangu? Au vipi?
Haina noma. Sema saa 11 iwe kweli blaza, si unajua?
Baridi. Basi baridi wanangu, vipi nigeni nini namba zenu? Au vipi? Alafu baadaye mimi nikabidi hata kuwatumia naweza nikawatumia.
06 hapo.
Yeah.
55 36 38 98.
Yeah. Ndio. Baridi wanangu, hapo namba zangu nitawapigia mwisho 73 mtaziona hapo nini?
Haina noma familia.
11 ile ikifika kutana au vipi?
Baridi mwanangu.
Baridi.
Poa poa.
Sikiliza sasa. Hili ndio hapa. Mshikaji kajaa pale anatoa hela. Kama akitoa yote kamili, 100,000 anachukua mimi, wewe nakupa ile 50. Au vipi?
Sema haina noma, twende tuone. Au vipi? Baridi familia.
Tabi, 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 nimekuita mara tatu. Nimekuita hapa jambo moja tu tulidiscuss. Umemwona yule mgeni aliyokuja pale? Yule mgeni ni dadangu binamu na nimemuunganishia kwenye geng. Katoa hela yake, yupo hapa amekuja kushuti. Sasa mimi nakujua wewe cha ugomvi. Usije ukaniona naye nimekaa naye sehemu wala tunakula story wala namuelekeza tu script mbili tatu za kuhusiana na masuala yetu ya movie. Ukaanza kumind na kudoubt. Kusema sijui imeenda imerudi na kujua. Ukachukua kikundi chako vile, maana mmejigawa vikosi vikosi ndani. Mkaanza kumzingua mdada watu. Yule ni dada yangu binamu. Nikisema dada yangu binamu nadhani umenielewa.
Mbona unajisi sana? Umeulizwa?
Nimekwambia
Naya, nimekuelewa.
hapo sawa, kama umenielewa. Haya, chengine sasa. Humu ndani kuna mifumo ambayo inaendelea. Sawa? Wanawake mnalalaga peke yenu na wanaume tunalala peke yetu. Lakini sasa usishangae kuna nafasi kwenu siku mmebanana, yule dadangu binamu akaja kulala hata karibu yangu.
Kulala tena?
Ukweli umuweka mtu huru na uongo ni kukufuru. Tumwogope Mungu enyi jamia. Mzarau mwiba mkuu watatende, wahenga hawakukosea. Si kwa ubaya tuyajenge mema tukiwa dunia. Usimfanyie baya mwenzako, kumbuka kuna leo na kesho. Kumbuka kuna moto na pepo, ewe mwanadamu. Na si vyema kulipa ubaya kwa ubaya, kwa Mungu sio jema ni baya. Hata wakikufanyia mabaya, mshukuru Manana. Sio vyema kulipa ubaya